Mungu ni mwema kila wakati. Jubilei 2025, mahujaji wa matumaini, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Wapendwa mahujaji wa matumaini, tukiwa kabisa ndani ya Dominika yetu ya 21 mwaka C wa Kanisa, halikadhalika tunaungana na ndugu zetu wanakwaya wa kwaya ya Mwenye Heri Anuarite hapa Makuburi wanapomshukuru Mungu kwa maadhimisho ya miaka 30 tangu kuanza utume wao kama waimbaji. Tumshukuru Mungu kwa makofi na vigelegele. Ni zawadi, ni furaha kumtumikia Mungu katika nafasi mbalimbali tunazokuwa nazo. Ndugu zetu hawa kwa namna ya pekee kama wanakwaya wanaendelea kumshukuru Mungu kwa yote ambayo amewatendea kwa miaka hiyo 30 katika utume wao huo wa kwaya. Katika masomo ya leo, somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya ni sehemu ya tatu katika kitabu chote cha Nabii Isaya. Kitabu cha Nabii Isaya kimegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ambayo inahusika na Waisraeli kabla ya utumwa Babeli. Sehemu ya pili wakiwa utumwani, na sehemu ya tatu wakiwa wameshatoka utumwani na kurudi Yerusalemu kuanza kulijenga tena hekalu. Ni kama mwendelezo wa somo la Dominika iliyopita kutoka kitabu cha Nabii Yeremia, kwamba mara baada ya wana wa Israeli kuingia utumwani Babeli, alipotabiri Nabii Yeremia mnamo mwaka 587 kabla ya Kristo, na wakaenda huko utumwani Babeli kwa muda wa miaka kama 50 hivi mpaka mwaka 538 kabla ya Kristo, ambapo utawala wa Uajemi chini ya Mfalme Koreshi aliwapa uhuru kwa kuwapiga wale wa Babeli, na hivyo Wayahudi wakapata uhuru wa kurudi tena Yerusalemu na kuanza upya. Ndipo maneno ya Nabii Isaya anasema, Bwana asema hivi, nami nayajua matendo yao na mawazo yao. Wakati unakuja nitakapowakusanya mataifa yote na lugha zote, nao watakuja, nami nitaweka ishara kati yao, nami nitawatuma hao waliookoka kwa mataifa. Wapendwa, tunapewa ujumbe siku ya leo. Wokovu ni kwa ajili ya watu wote. Wokovu hauangalii kabila lako, wokovu hauangalii wewe ni dini gani, wokovu hauangalii kama wewe ni mwanakwaya, hauangalii kama wewe sio mwanakwaya. Mungu ametupa nafasi ya kujipatia wokovu kwa namna mbalimbali. Hivyo tunatakiwa tupambane kuweza kupita katika mlango mwembamba kwa nafasi zetu mbalimbali, na bila kuangalia watakaookolewa ni wangapi, watakaookolewa ni wakina nani. Kikubwa ujitahidi kupita katika mlango ulio mwembamba, na mlango ulio mwembamba ni Kristo mwenyewe, ni Kristo mwenyewe. Askofu Mkuu Fulton Sheen, askofu mmojawapo katika jimbo moja huko Marekani, nafikiri ni New York, ameshafariki. Ni mwandishi wa vitabu vingi, ameandika vitabu vingi, lakini pia amefanya semina mbalimbali na mafundisho mbalimbali hapo kwenye mitandao. Na huyu Askofu Fulton Sheen, kanisa lipo katika mchakato wa kumfanya kuwa mwenye heri, na tumuombe Mungu aweze kuwa mwenye heri ili kazi yake aliyoifanya hapa duniani iweze kuzaa matunda kati yetu. Basi katika mfano mmoja aliwahi kueleza kuhusiana na maisha ya mbinguni. Tutakapoenda mbinguni, kutakuwa na surprises, kutakuwa na mashangazo au kushangazwa.
Aina tatu. Kushangazwa kwa kwanza au surprise ya kwanza itakuwa tutakapofika mbinguni, tutawaona watu ambao katika maisha yao ya hapa duniani hawakustahili kwenda mbinguni. Hivyo tutaanza kushangaa na kuona imekuwaje mpaka huyu naye amefika mbinguni. Itakuwa ni mshangao na kutokutegemea kwamba fulani amefika mbinguni, lakini maisha yake tunayajua. Surprise ya pili ni pale ambapo tutafika mbinguni na kuwakuta au kutowakuta wale ambao tulitarajia watafika mbinguni. Watu ambao tunawajua wanaishi maisha mema, wanampendeza Mungu, watu wema kabisa, lakini hatutowakuta mbinguni, watakuwa wameenda motoni. Hiyo itakuwa ni surprise ya pili. Surprise ya tatu ni tukifika mbinguni au motoni, itakuwa pia ni surprise kwamba utajikuta huko mbinguni au utajikuta huko motoni. Kwa hiyo hiyo ni surprise ya tatu. Mfano huo akielezea kwamba katika maisha yetu ya hapa duniani tunayo nafasi ya kwenda mbinguni na nafasi ya kwenda motoni. Kwa hiyo tunapanga wenyewe. Magufuli alikuwa anasema kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo unapanga na unachagua mwenyewe. Na njia ya mbinguni ni nyembamba, njia ya motoni ni pana, na watu wengi wanapenda kwenda huko. Mwinjili Mathayo katika sura ya 7 aya 13 hadi ya 14 anaelezea huo mfano wa Yesu wa njia nyembamba na njia pana, mlango mwembamba au mlango mpana. Pale ambapo mlango unakuwa ni mpana, ni mlango ambao unatupeleka kwenye upotevu na maangamizi, mlango ambao wengi wanaenda huko. Na mlango mwembamba ni ule mlango ambao unatupeleka kwenye uzima wa milele, ambao ni wachache wanaenda huko. Tunapotafakari ni kupita mlango mwembamba au mlango mpana, Kristo anatualika kutafakari kwamba neema zipo nyingi. Sisi kama Kanisa Katoliki tuna neema na baraka na nafasi na nyenzo na njia mbalimbali ya kuweza kutufikisha mbinguni. Zipo sakramenti, zipo sala mbalimbali, yapo mafundisho mbalimbali ya wokovu ambayo tunayapata kwa nafasi mbalimbali. Yote hayo yanatusaidia kuweza mwisho wa siku kupita katika huo mlango mwembamba, yaani Yesu Kristo, uzima wa milele. Mfano, maadhimisho ya Ekaristi ambayo tunaazimisha mara kwa mara tangia mwaka unavyoanza, mwaka ule wa kanisa ulivyoanza around mwezi wa 11 mpaka leo hii tumefikia Dominika ya 21. Unaposali misa hizo Dominika, na wengine wanasali mpaka katikati ya wiki, je, zimekusaidiaje? Kuna mabadiliko yoyote ya kiroho? Kuna hatua yoyote umeipiga? Au ndio basi kwa mazoea, tukitoka kanisani tunaenda nyumbani, tutakuja tena Dominika ijayo? Kristo anatualika kuangalia matunda yanayopatikana katika adhimisho la misa takatifu, ndiyo hiyo njia nyembamba. Wapo hapa ndugu zetu wanaazimisha miaka 30 ya utume wao kama waimbaji. Wewe kama mwimbaji au mimi kama Mkristo napoadhimisha misa takatifu kwa kumwimbia Mungu, na nyinyi mnakuwa mnasali mara mbili, kama anavyosema Mtakatifu Augustino, qui bene cantat bis orat, anayeimba mara mbili, anayeimba vizuri anasali mara mbili. Haya, wote tuseme, anayeimba vizuri anasali mara mbili. Kama wanakwaya mnaimba vizuri, manake mnasali mara mbili. Sasa leo Kristo anapotuambia mlango ni mwembamba, jiangalie maisha yako kama mwanakwaya, kama Mkristo mwenzangu, utaweza kupita katika huo mlango mwembamba kwa maisha yako? Tafakari, chunguza dhamiri yako. Je, nitaweza kupita katika mlango mwembamba? Kuwa Mkatoliki na kupata cheti cha ubatizo sio tiketi ya kwenda mbinguni. Ukifika mbinguni hakuna mtu atakuwa anakagua cheti cha ubatizo. Ataangalia matendo yako, Utaangalia uliweza kupita katika njia gani. Matendo mema manake ndio hiyo njia nyembamba, matendo mabaya ya upotevu manake njia pana. Tumwombe Mungu atujalie huruma. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie imani thabiti, kwa sababu kumshuhudia Kristo sio rahisi. Kumshuhudia Kristo kwa maisha yetu sio rahisi, na vishawishi na changamoto ni nyingi na zinatuvutia. Hivyo tumuombe katika adhimisho hili aweze kutupa nguvu ya kuweza kushinda changamoto hizo, ili mwisho wa siku tuweze kupita katika mlango ulio mwembamba. Wokovu wako ni sasa. Kujua utaenda mbinguni au motoni unaanza sasa hivi. Kwa hiyo anza kupanga tiketi yako ya kupita katika mlango mwembamba ili uweze kufika mbinguni. Mwenyezi Mungu atubariki, atulinde daima, tuweze kuwa waaminifu kwa viapo vyetu mbalimbali, viapo vya utawa, viapo vya upadre, viapo vya ndoa, viapo vya ubatizo, ili mwisho wa siku tuweze kujipatia neema na baraka tunazozihitaji kwanza katika maisha yetu ya hapa duniani na baadaye mbinguni. Kristo tumaini letu.